Wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho. Unatujua mwanzo wetu na mwisho wetu. Unatujua udhaifu wa imani ndani yetu. Ndio maana wanafunzi wakakuomba tuongezee imani, na ukawaambia mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ng'oke, utakuwa hivyo hivyo. Maanake walikuwa na upungufu, na sisi tunao upungufu mkubwa. Tunatamani tuwe na imani kama ya kwako, maana ulisema tukikuamini tutafanya kazi kubwa kuliko ulizozifanya. Basi tunatamani nyakati hizi za mwisho tuweze kufanya kazi kubwa, lakini tunahitaji tuongezee imani ili tufike kwenye cheo na kimo cha utimilifu wa Kristo Yesu. Basi tunaomba leo tufundishe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Somo letu tunalipata katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 27. Biblia katika Ufunuo Yohana mlango wa 21 mstari wa 27. Biblia inasema maneno haya: na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Hapo ndipo tutasimama, tutajifunza kwa mapana na marefu maneno hayo chini ya kichwa kinyonge hakitaingia katika ufalme wa Mungu. Kinyonge hakitaingia katika ufalme wa Mungu. Mara moja unajua unyonge ni dhambi, na ndivyo tunavyofahamu wengi na ndivyo tulivyojifunza. Tofauti leo nitakwenda kwa mtazamo tofauti kabisa na vile tulivyozoea unyonge. Mnyonge ni nani? Ni mtu aliye dhaifu katika habari za Mungu. Huyo ndiye anaitwa mnyonge. Mnyonge ni mtu asiyejua siri ya Yesu. Yesu ni nani? Alikuja kutafuta nini? Ni nini kilimleta duniani? Yuko wapi? Sasa usipojua, wewe ni mnyonge. Mnyonge ni mtu ambaye hasimami na Bwana, anasimama mwenyewe, anasimama mwenyewe bila kufahamu pasipo yeye Yesu sisi hatuwezi. Huo ni unyonge. Ukisimama mwenyewe bila Bwana, huo ni unyonge. Mtu asiye na imani thabiti, huyo ni mnyonge. Unaweza kuangalia maandiko haya. Mtu asiye na imani katika Yesu Kristo, sio tu katika Mungu, katika Yesu, asiye na imani thabiti, huyo ni mnyonge. Mtu asiye na bidii katika Bwana, huyo ni mnyonge. Thabiti ni nani? Nikikuuliza swali, mtu akikuuliza swali, mtu thabiti ni mtu wa namna gani? Mtu thabiti ni mtu imara katika Kristo. Yuko imara, hayumbishwi, hababaishwi katika Kristo, amejaa Kristo ndani ya moyo wake. Huyo mtu tunasema yuko thabiti. Tena mtu thabiti ni mtu mwenye nguvu katika Yesu, hababaishwi katika Yesu, hakuna wa kumtoa katika Yesu, ana nguvu katika Yesu. Huyo ni mtu thabiti. Mtu thabiti ni mtu asiye na nia mbili ndani ya moyo wake, hayumbishwi na imani, hayumbishwi na mayesu Yesu, hayumbishwi na mitume na manabii. Huyo tunasema ni mtu thabiti. Mtu thabiti ni mtu asiyetetereka na habari nyingine zisizo za Yesu Kristo. Huyo tunamwita, huyo ni thabiti, hatetereki kwa habari za Mungu. Asiyekubali kubadilishwa kwa habari za Mungu wake, huyo mtu tunasema yuko thabiti, yuko imara, yuko madhubuti, ni mwenye msimamo. Wengi Wakristo wa nyakati hizi za mwisho wengi sio thabiti katika imani, wengi sio imara katika imani, wengi hawana msimamo katika imani, wengi wanayumbayumba katika imani, hawamjui ni nani wanayemwamini. Wengi kizazi tulicho nacho. Kwa nini? Kwa sababu ni kizazi cha mwisho. Kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Miaka 80 hii haitapita, Yesu hajarudi kuchukua watu wake. Sasa kizazi hiki ni kizazi kimeingia katika mchanganyiko. Daniel anasema aliiona sanamu miguu yake imechanganyikana udongo na chuma. Ndicho kizazi tulicho nacho, kimechanganyikana na udongo na chuma. Kuna nguvu na kuna udhaifu mwingi sana. Ndio kanisa tulilonalo. Wakati tulionayo, watu wengi hawana Yesu vizuri. Lazima ujue Yesu anarudi kuwachukua watu wake. Kama Yesu anarudi, lazima usimame wewe kama wewe kwa miguu yako. Usitetewe na mtu, nisitetewe na mtu. Wakati tulionao, lazima ujisimamie mwenyewe katika Kristo. Ujiamini mwenyewe katika Kristo. Jithibitishe mwenyewe wakati tulionao. Sio wakati wa kusema nimesimama kwa sababu baba yangu ni mchungaji, mama yangu ni mchungaji, baba yangu ameokoka, kaka zangu wameokoka, kwa hiyo na mimi niko kanisani. Hapana, usimame mwenyewe, uitetee imani yako mwenyewe, ujulikane na Mungu wewe mwenyewe. Biblia inasema Wakorintho wa pili mlango wa 13 mstari wa 5, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Hebu sikiliza maneno hayo, niende polepole kidogo. Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Hebu angalia maneno hayo. Kinyonge kitakataliwa. Unaweza kuwepo kanisani lakini ukakataliwa kunyakuliwa. Unaweza kuwa unaimba kwaya, unasifu, unaabudu, lakini ukakataliwa ikiwa hujathibitika wewe mwenyewe katika Bwana, katika Yesu Kristo, ukajijua mwenyewe. Ni wajibu wako. Usisimame kwa miguu ya baba, ya mama, ya shangazi, ya mjomba, ya bibi. Wakati huu tunaambizana kweli yote, simama kwa miguu yako, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Imani ni nini wapendwa? Hebu nisikilize, imani ni kitu gani? Leo baada ya kumaliza somo hili utakuwa umejaa imani, utakuwa umejaa nguvu ya imani. Anasema Yesu, Mtume Paulo anasema, je, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Imani ni nini? Jithibitisheni wenyewe, au hamjui kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu? Hapo ndipo pagumu, hapo ndipo pachungu. Imani ni kitu gani? Na anasema au Yesu Kristo yu ndani yenu. Yesu anarudi, lazima Yesu awe ndani yako 100%, sio 80%, sio 99%, 100%. Nini maana ya Kristo kuwa ndani yangu, ndani yako? Hiyo ndiyo siri uijue. Nini maana ya Kristo kuwa ndani yangu? Ujithibitishe ikiwa Kristo yuko ndani yako. Yesu, wapendwa, anaitwa imani. Kwa lugha nyingine, Yesu ndiye imani.
Unaposema ninamwamini Mungu, ile imani manake unamwamini Yesu. Yesu ndio imani. Imani ipi? Imani ipi? Kwamba Yesu ndiye kila kitu. Nikimkubali yeye ndiye kila kitu. Nikimwamini yeye ndiye kila kitu. Nani? Yesu. Lakini tunamsikia tu, hatujawahi kumuona. Tunamsikia Yesu, hatujawahi kumuona. Yesu tutamuonaje sasa? Yuko ndani ya neno. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, ili umshike, ili umjue, ili umfahamu, ili uwe thabiti katika imani, ili usiyumbishwe, lazima ujue imani ni Yesu. Na Yesu yuko wapi? Yesu yuko ndani ya neno hili ninalolihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lichukue neno ili ninalokuambia leo, lichukue jinsi lilivyo, alafu libebe, alafu liweke ndani ya moyo wako. Hiyo ndio imani. Utakuwa umemfahamu Yesu. Huyo ndiye mtenda miujiza, huyo ndiye mfufuaji wafu, huyo ndiye atakayetupeleka mbinguni. Kwa hiyo imani ni Yesu. Yesu ni neno. Kwa hiyo ili neno ndiyo Yesu. Sasa wengi hatulijui neno, hatulifahamu neno, ndio maana sio thabiti, hatuna imani, tuna mashaka, tuna wasiwasi, hatujasimama vizuri kwenye imani kwa sababu hatuna Yesu, hatuna imani, hatuna neno. Leo pokea imani kwa jina la Yesu. Leo pokea imani katika jina la Yesu. Yesu ni neno. Angalia katika Ufunuo Yohana mlango wa 19 mstari wa 13, Biblia inazungumza hivi. Ufunuo Yohana mlango wa 19 mstari wa 13, naye amevikwa vazi lililochovwa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Yesu anaitwa Neno la Mungu. Hebu piga kelele, sema Yesu anaitwa Neno la Mungu. Ongeza nguvu kidogo, Yesu anaitwa Neno la Mungu. Maana yake ni kwamba ikiwa wewe muumini, wewe ndugu yangu, ikiwa utamjua huyu Yesu, maana yake umeijua imani. Ikiwa utamfahamu huyu Yesu, maana yake umeifahamu imani. Imani inaongezwa na neno, imani inaongezwa na Yesu, imani inaongezwa na huyu neno tunayemsoma. Kwa hiyo mtu akikuuliza Yesu ni nani? Yesu ni neno. Bwana asifiwe. Sasa lazima ujae hili neno. Nikisema kujaa neno, manake umjaze Yesu utakuwa thabiti. Umjaze Yesu utakuwa na imani. Umjaze Yesu. Kwani Yesu ni nani? Yohana 1:1. Alafu tutakwenda na mstari wa 14. Yohana 1:1. Yesu ni nani? Yesu ni nani? Yohana 1 mstari wa kwanza alafu na mstari wa 14. Yesu ni nani? Hapo mwanzo kulikuwapo neno. Hebu tuseme wote kwa upako. Hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ufunuo Yohana 19:13 anaitwa neno la Mungu. Amechovwa katika damu. Aliyechovwa katika damu ni Yesu. Huyo Yesu. Yohana anatuambia hapo mwanzo kulikuwapo neno, manake alikuwapo Yesu. Anasema na yeye Yesu alikuwako kwa Mungu, na yeye huyo neno Yesu alikuwa Mungu. Sema amina, sema amina. Hebu nitegee sikio vizuri. Yesu ni Mungu. Wache wapinga Kristo wakatae kwamba Yesu sio Mungu. Yesu ni Mungu. Alikuwepo katika uumbaji. Yeye ndiye neno. Angalia mstari wa 14. Yohana 1 mstari 14. Naye neno alifanyika mwili. Hapo naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, umejaa neema na kweli. Haleluya, haleluya. Hebu sikiliza Biblia ilivyo tamu. Anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Nini anaongea hapo?
Anasema hivi, huyo neno aliyekuwepo mbinguni alikuwa ni Yesu, alikuwa ni Mungu. Huyo Mungu akaja kwetu, akaja Israeli. Alipokuja Israeli, akakaa Israeli, watu wakamuona, wakakaa pamoja na yeye. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyo ndiyo Yesu. Sema kwa sauti, Yesu ni Mungu. Yesu ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Tito, hebu angalia Tito anazungumza nini? Angalia katika Tito. Tito anaongea kitu gani hapa katika Tito? Tito anazungumza nini? Tito mlango ule wa Tito mlango wa pili, angalia ule mstari wa ngapi? Tito mlango wa pili, angalia Tito mlango wa pili mstari ule wa Tito 2 mstari ule wa 13 mpaka 14. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Ilo andiko tamu sana. Ilo andiko tamu sana. Hebu sikiliza. Anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wangu na Mwokozi wako. Haleluya. Kolosai, twende tuangalie Kolosai. Hayo maneno ninayokuambia yashike, ndilo neno, ndiyo Yesu, ndiyo Mungu, ndiyo imani. Ukiyashika hayo maneno, umemshika Yesu. Mbingu nyeupe unaingia, mbingu nyeupe unaikaa, mbingu nyeupe unaifurahia. Tungali bado duniani, ufalme wa Mungu tunaanza kuufurahia tungali bado duniani. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 19, Biblia inasema hivi: kwa kuwa katika yeye, anasema kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kutupatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi na vilivyo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, labda nikwambie hivi, Yesu ni Mungu, Yesu ni neno, Yesu ndiyo imani. Tunaposema imani, Yesu ndio ukimkubali, ukimjua, ukilifahamu neno una imani. Ukilifahamu neno una Mungu. Ukilifahamu neno una Yesu. Ukilifahamu neno una Roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama nikiwa na neno, niko na Yesu, je, nitakuwaje na mashaka? Nitakuwaje na hofu kwa habari ya kuingia mbinguni? Nitakuwaje na wasiwasi kwa habari ya kumuona Mungu mbinguni? Yuko Mungu mbinguni. Ukifika mbinguni, yuko utamkuta Mungu anawaka zaidi ya jua, anawaka zaidi ya mwanga unaofahamu. Ukiwa na neno, amini hivyo. Ukiwa na neno, ukimjua Yesu, amini hivyo kwamba tayari umekwisha kumuona. Tayari Yesu ni wako, manake Mungu tayari ni wa kwako. Sema amina, sema amina. Leo imani itapanda kiwango cha juu sana. Utashangaa utakuwa na imani kubwa kuliko wakati wote ule. Nasema Mungu hapo mwanzo alikuwepo neno. Wakati Mungu anaziumba mbingu na nchi alikuwepo neno, na huyo neno alikuwa ni Yesu. Na huyo Yesu alikuja kwetu, alikaa Israeli miaka 33 na nusu, akafa akafufuka, akapaa mbinguni. Huyo Yesu ni kweli alikufa na akafufuka. Sema amina, sema amina. Wangapi wanaamini Yesu alikufa akafufuka? Bado sijaeleweka. Wangapi wanakubali kwamba Yesu alikufa na kufufuka? Alikufa kwa ajili ya nani? Aliteswa kwa ajili ya nani? Ili mimi niweje? Nipone, niokolewe. Mshangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana Paulo kwa Wagalatia 4:19 anasema Kristo aumbike kwa wingi ndani yenu. Sasa anaumbikaje kwa wingi? Kiswahili kizuri tungesema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako, ili upate kumfahamu sana mwana wa Mungu. Wapendwa, Ukristo hautupeleki mbinguni, asikudanganye mtu. Kuitwa Mkristo hakukupeleki mbinguni. Kuitwa nimeokoka hakukupeleki mbinguni. Kinachokupeleka mbinguni ni kulifahamu sana neno. Umjue Yesu. Yesu sio kuimba tu. Yesu sio kuhubiri tu. Yesu ni kumjua ni nani. Yesu ni nani? Alikuja kwetu, ni Mungu alitoka mbinguni. Mungu alitoka mbinguni. Kuna watu mimi nawashangaa, wanasema Mungu asingeweza kuja duniani akateswa na shetani. Mungu asingeweza. Wewe ni mwanadamu. Mungu alimfahamu, alimuumba shetani, akampa hekima na maarifa na ufahamu na ujuzi wote. Alipompa hivyo vitu, sisi hakutupa hivyo vitu, hakutupa hivyo vitu. Alipoasi shetani, amekuja na hivyo vyote, hekima, maarifa, ufahamu, ujuzi, mbinu zote za kivita anazo. Ilimbidi Mungu ashuke mwenyewe ili aje ndani yetu atupe uwezo namna jinsi ya kupambana na huyo aliyemuumba, aliyempa uwezo na nguvu, na hakumnyang'anya alipomuasi. Akaja Mungu mwenyewe akakaa kwetu, akala ugali, akala wali, akala mkate, alikuwepo duniani atupe nguvu, atupe uwezo, atupe akili, atupe ufahamu. Na kweli alipokuja alituachia hivyo vyote. Mpaka leo baada ya kuja ametupa huo uwezo mpaka sasa hivi. Ngoja nikwambie, kila mmoja hapa anao uwezo, ana uwezo wa Yesu, ana uwezo wa kimungu. Upi? Mtu akianguka na mapepo sasa hivi, nikikwambia weka mkono, utashangaa mapepo yanaondoka, mapepo yanakimbia. Mtu akiumwa leo, nikikwambia nenda kamuombee, unaenda unaweka mkono, mashetani yanaondoka. Ni kwa nini mashetani yanaondoka? Ni kwa sababu huyu Yesu uko ndani yangu, uko ndani yako, umungu uko ndani yetu, uko ndani yangu, ndio unaotenda kazi. Sema Yesu ni wangu. Sema Yesu ni wangu. Sema Yesu nimemjaa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Wakati huu ni hasara kutokujua wewe unaye Kristo au la. Ni aibu. Ni wakati thabiti wa kujitambua. Yaani sasa hivi unatakiwa ujitambue kwamba ninaye Yesu, sio wa kidini, ninaye Yesu mimi. Kwa nini? Nimemwona akinifanyia muujiza. Wangapi walikuwa wanakunywa pombe, walikuwa washerati, walikuwa wazinzi, walikuwa wanavuta kula ugoro? Wangapi walikuwa na matusi, walikuwa wanafanya dhambi? Lakini leo baada ya kutubu dhambi na kubatizwa, hayo yote wameacha. Hebu naomba unipungie mkono namna hii, ukiri kweli kwamba mimi nilikuwa mwenye dhambi, lakini leo dhambi imeondoka. Weka mkono mbinguni namna hii. Thibitika katika hilo tu, ujue ya kwamba si kwa nguvu wala kwa uwezo uliacha dhambi. Yuko mwanaume anaitwa Yesu, aliingia ndani yako, akampiga shetani na dhambi, akaiondoa dhambi, alafu ameketi yeye. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Leo nikikuimbia wimbo, ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Nikiimba hivi sio kwamba najisifu. Nilikuwa mlevi, ameniachanisha na pombe. Nilikuwa mwasherati, ameniachanisha na washerati. Nilikuwa nashinda kwa waganga wa kienyeji, amenishindia, siwaamini tena waganga wa kienyeji. Nilikuwa yani sina upako wa kuomba, sina nia ya kwenda kanisani. Leo nimebadilika, ninapenda kwenda kanisani. Yuko aliyenibadilisha, Bwana asifiwe. Yuko aliyenitengeneza, Bwana Yesu asifiwe. Nani amekutengeneza wapendwa? Piga kelele. Nani amekubadilisha wapendwa? Nani amebadilika? Anipungie mkono hivi aseme mimi nimebadilishwa na Yesu. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Huo ndio tunauondoa unyonge. Kinyonge hakitaingia mbinguni. Kama huamini kwamba wewe ulikuwa mlevi, yuko aliyekufanya usiwe mlevi. Kama huamini, huna Kristo. Huna Kristo. Lakini ni yeye yule ambaye anasema mimi nimeshindiwa, yuko aliyetushindia. Lazima neno lithibitike ndani yako na ndani yako. Lazima ulishibe neno la Mungu ambao ndiyo dira yetu, ndiye njia, kweli na uzima ya kutupeleka, ndiyo taa na mwanga wa kutuingiza mbinguni. Kwamba alikuja Yesu akakaa kwetu, akafanyika mwili, yani kama mwili wako na wangu. Kwa sababu gani? Yeye ndiye aliyetuumba, yeye ndiye aliyetupa pumzi, yeye ndiye aliyemfanya Adamu. Alipomfanya Adamu na Eva akawapulizia pumzi ndani yao, wakawa nafsi hai. Sasa alikuja kwetu sisi, mimi na wewe, tuliokufa kwa sababu ya dhambi ya Adamu na Eva walioifanya miaka 6,000 iliyopita. Walipofanya dhambi Adamu na Eva, lini? Ilikuwa ni Ijumaa, walifanya dhambi, walikula tunda la mti ambao Mungu aliwakataza. Ilikuwa Ijumaa, ilikuwa saa 9 alasiri, ambayo kwetu leo tunasherehekea, tunasema ni sikukuu ya Pasaka. Hiyo ndiyo siku Adamu na Eva walikufa kiroho, roho zao zilikufa, na Yesu naye siku hiyo hiyo akafa akafufuka kwa ajili ya dhambi ile ya Adamu na Eva ili atufufue. Wangapi wamefufuka baada ya hapo? Kama uniitikii manake umekufa bado. Wangapi tuko hai ndani ya Kristo mpaka leo? Watu kwenye masherehe, kwenye maharusi wanapiga kelele mpaka meno na mapengo yanaonekana, lakini kwa Yesu hawashangilii kwa sababu ya unyonge. Wewe ni mnyonge. Ukijua kwamba Yesu aliingia ndani yangu, aya pale msalabani aliingia ndani ya damu yangu, ndani ya uhai wangu, ndani ya vina saba vyako na vyangu. Aliingia siku ile aliposulubiwa msalabani pale Golgotha. Aliondoa mauti iliyopatikana na Adamu na Eva. Aliingiza uhai wa Yesu, uhai wa Mungu uko ndani yetu. Piga makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Nisikilize, mtenda dhambi yeyote amekufa nafsini mwake. Anayetegemea waganga wa kienyeji, ilizi na uovu mwingine, amekufa nafsini mwake. Na sisi tulikuwa hivyo hivyo, tulikuwa tumekufa, lakini Yesu alipotuokoa, tulipotubu dhambi zetu, ametufanya hai. Sasa hivi tuko hai. Sema, mimi niko hai ndani ya Kristo. Huo ndio uthabiti. Bwana asifiwe. Hapa tunauondoa unyonge ukae pembeni katika jina la Yesu. Wangapi wako hai katika Yesu? Wangapi ni washindi katika Yesu? Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, lazima ufahamu kwamba yaani bila yeye kuja, wewe na mimi tusingefaa kitu, tusingeshinda kitu. Tulikuwa waovu, tumekataliwa na mbingu, tumekataliwa na Mungu, lakini alipokuja Yesu ametufanya tuwe na nguvu. Sisi tuliokosa nguvu zamani za kushinda dhambi, sasa tunashinda dhambi. Alipokufa Yesu, alipokuja Yesu, alikuja kutuinua tena. Tumeinuka katika udhaifu, sisi tu wenye nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wapendwa, sio kwa uwezo wetu, hatujisifu wala hatulingi. Tulikuwa waovu, tulikuwa wanywa pombe, tulikuwa wazinzi. Yuko aliyetushindia Bwana Yesu, yuko aliyetushindia Bwana Yesu, yuko aliyetutendea jambo Bwana Yesu anaitwa. Amina, amina. Wangapi wanaye Yesu ndani ya mioyo yao leo? Huo ndio uthabiti wa imani, huo ndio ujasiri wa imani. Huko ndiko kuiweka mbali unyonge. Kusema nini? Kusema nimethibitika, nimesimama katika Kristo Yesu, ya kwamba mimi ninao ujasiri ya kwamba mimi ni mtakatifu. Sema neno hili, mimi ni mtakatifu. Sema mimi ni mtakatifu, nimesamehewa dhambi zangu, zimeondoka zote kabisa, wala hakuna wa kunihukumu tena.
Shangilia Bwana wapendwa. Mimi simpendi mtu ambaye haongei. Naona kama unanisanifu. Nataka tushangilie. Imani inazidi kuongezeka. Wapendwa, Adamu alifanya dhambi, Yesu alikuja kutukamilisha. Yaani tumekamilishwa. Sema nimekamilishwa bure. Nimekamilishwa bure, sikustahili chochote. Yesu Mungu neno alishuka kwetu, akakaa kwetu, akafanyika mwili ili akupate wewe, ili anipate mimi. Ametuzaa upya pasi na mbegu ya mwanadamu. Hebu sikiliza. Yesu Mungu, niseme Mungu, Yesu ametuzaa sisi, alikuja kwetu pasipo mbegu ya mwanaume. Yaani alikuja katika roho, aliingia ndani ya tumbo la mwanamke. Nilipokuwa chuo cha Biblia nilifundishwa kwamba Yesu hakutungishwa mimba katika tumbo la uzazi wa mwanamke, alitungishwa mimba nje ya tumbo la uzazi wa mwanamke. Wanawake wanajua mimba inaweza kutungwa nje ya tumbo la uzazi, inawezekana hivyo. Madaktari wanaofanya upasuaji wanafanya huduma ili mtoto akae kwenye tumbo la uzazi. Yesu alizaliwa nje ya tumbo la uzazi kuonesha kwamba ni Mungu muumbaji. Alishuka akaingia ndani ya tumbo la mwanamke Mariamu, akakaa huko. Ili nini? Ili atufananishe na sisi wanadamu tulioko duniani, atubadilishe kwamba na yeye amezaliwa katika tumbo la watu wenye dhambi, lakini hakufanya dhambi. Na sisi tuliozaliwa kwenye tumbo ya wenye dhambi, tunaoishi katika dhambi, atubadilishe. Kweli tumebadilika. Bwana asifiwe. Tumebadilika. Bwana asifiwe. Wangapi wamebadilika na wamebadilishwa na neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu alikuja kwetu, akakaa kwetu, aliacha enzi na mamlaka, akaja akakaa kwetu. Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 5 na kuendelea pili. Angalia Wakolosai 2 mstari wa 5 na kuendelea mbele. Maana nijapokuwa sipo. Angalia Wafilipi, samahani. Wafilipi, angalia Wafilipi mlango ule wa 2 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Unaona, Yesu alikuwa ni Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna. Unaona, akatoa namna ya mwanadamu, akaja kwetu, akakaa kwetu, akala pamoja nasi. Kwa nini? Aliubeba udhaifu wangu na udhaifu wako, aliibeba dhambi yangu na dhambi yako, akafanana na mimi, akafanana na sisi. Ameshinda sasa kwa jina la Yesu. Labda hujafahamu ni nini kilimleta Yesu azaliwe kwenye tumbo la mwanamke aje duniani. Ni nini kilimleta Mungu? Alikuja kutafuta kilichopotea, na kilichopotea ni nani? Ni mimi. Bwana asifiwe. Nauliza, kilichopotea ni nani? Ni mimi na wewe. Alitupata hajatupata? Ametupata hajatupata? Hakuja kwa ajili ya ng'ombe na miti na bahari, alikuja kwa ajili yetu. Kama alikuja kwa ajili ya mwanadamu, ni mwanadamu yupi alimpata? Mimi hapa amenipata. Piga kelele, mimi hapa amenipata. Jamani, ongea kwa furaha, mimi hapa nimepatikana na Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa mimi ni wake. Ongeza neno hilo, mimi ni wake. Mimi sio wa shetani tena. Ngoja niulize swali zuri hili. Wangapi ni wana wa shetani hapa? Nyosha mkono mbinguni. Wangapi ni wa shetani hapa? Hamna hata mmoja. Wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea amewafanya kuwa wana wake. Hebu nisikilize Yohana 1:11. Alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea Amewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Jamani, hebu lishike hili neno. Alikuja kwa walio wake Waisraeli. Waisraeli hawakumpokea kwa sababu wana ahadi na Ibrahimu kwamba wao wataokolewa milele, wataokolewa tu, wataingia mbinguni. Waisraeli wote wote wataingia mbinguni. Lakini ili na sisi tupate neema ya kuokoka, Yesu alilazimika kuwafanya Wayahudi wasimpokee. Kwa hiyo sisi tumempokea Yesu. Mimi nimempokea Yesu, wewe umempokea Yesu. Nauliza swali, wangapi amempokea Yesu wapendwa? Aya. Sasa kama wewe umempokea Yesu, kwa nini uwe mnyonge? Nauliza, kama wewe umempokea Yesu, una Yesu ndani ya moyo wako, kwa nini unakuwa mnyonge? Kwa nini unakuwa na mashaka? Leo wakikuuliza umeokoka au hujaokoka, unahesabu hesabu 1, 2, 3. Kwa nini umeniuliza hilo swali? Unatakiwa ujibu sekunde ile ile. Umeokoka au hujaokoka? Mimi nimeokoka. Kiswahili kizuri, mtu akikuuliza umeokoka au hujaokoka, maana yake anakuuliza una Yesu aliyekufa msalabani? Mwambie ndio, hata mimi nimekufa kwa ajili ya dhambi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jithibitishe kwamba mpendwa, hutapotea mikononi kwa Yesu. Jua hivyo. Haleluya. Haleluya. Naongea na mtu ananielewa mahali hapa. Nasema hivi, simama kwa miguu yako leo. Yesu anasema na wewe, jithibitishe wewe mwenyewe kwamba ikiwa Yesu amekuokoa hata kupoteza tena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Yohana ndugu yake Yesu aliyeandika kitabu cha Ufunuo Yohana, anasema Yohana 10:27 mpaka 28. Anasema maneno mazuri ya namna hii. Yohana 10 mstari wa 27 mpaka mstari wa 28. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata, nami nawapa uzima milele, wala hawatapotea kamwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sikiliza, anasema hawatapotea kamwe. Ondoa maneno leo ya kusema mimi ni dhaifu. Ondoa maneno hayo ya kusema. Sikiliza shetani alivyo na akili. Anajua dhambi ni uasi unampeleka mtu motoni. Anajua unyonge ni uasi. Anatuletea ndani yetu tulioamini roho ya mimi ni dhaifu. Unamkuta mtu anakuja hapa, naomba Baba, katika jina la Yesu tunaomba utufundishe sisi dhaifu. Usiongee hivyo. Yeyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Ikiwa Yesu yuna nguvu na wewe una nguvu ndani yako, maana amesema atakuja afanye makao ndani yetu. Yesu yuko ndani yetu, sisi sio dhaifu katika jina la Yesu. Mtu hushiba maneno ya ulimi wake. Shetani anakutega kwa maneno. Ukija hapo ukasema unahubiri, Baba yetu wapendwa, nisikilizeni, mimi ni dhaifu. Shetani anakutega hapo, anasema ehe, ongeza na dhambi hapo kidogo. Unaenda unaiba zaka. Si umesema wewe dhaifu? Mungu tusaidie sisi dhaifu. Anasema ongeza na kauongo kidogo. Aongee uongo huyu. Adamu na Eva walikula tunda la katikati. Anakuambia ongeza na kengine. Petro alitembea juu ya bahari. Unahubiri hivyo. Mchungaji mmoja alikuja kuhubiri akasema Yesu alipigwa mpaka alioza msalabani. Unaona? Si umesema wewe dhaifu? Umesema wewe ni dhaifu. Ibilisi anakuongeza tena huko unahubiri, unasema ndio. Petro alitembea juu ya bahari, akaigawa bahari ya Shamu Petro. Si umesema dhaifu? Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari katika jina la Yesu. Nisikilizeni, tangu leo badilisha ulimi wako. Mtu hushiba maneno ya ulimi wake. Geuza matamshi yako, mtu uliyeokoka. Wewe ni mtu tofauti. Wewe uko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yako. Jambo la ajabu, Wakorinto anasema kwamba Paulo kwa Wakorinto, Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe na Roho Mtakatifu wamefanya makao ndani yetu. Sasa sisi ni dhaifu wapendwa? Na ulize, wewe ni dhaifu kweli?
Ikiwa Mungu, Yesu, Roho Mtakatifu wako ndani yetu, sisi sio dhaifu kwa jina la Yesu. Piga piga kifua chako, sema mimi sio dhaifu kwa jina la Yesu. Ongeza tena, sema mimi sio dhaifu kwa jina la Yesu. Ninaye Yesu ndani yangu, amekaa, anaishi, anakula pamoja nami, nami pamoja naye, anatembea pamoja nami, na jeshi la malaika linafanya kituo kunizungukia mchana na usiku. Sema haleluya! Acha udhaifu Bwana, acha unyonge Bwana. Vipi mpendwa, umeamkaje? Ah, baba leo nimevamiwa. Mungu anavamiwaga? Baba leo kuna wachawi wamenichezea usiku. Mungu anachezewaga na wachawi. Udhaifu wa imani. Unalala usiku, unasema leo wachawi, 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 leo wachawi, wachawi. Warokole nisikilizeni, mchawi hana tofauti na mlevi wa bia. Mchawi kwetu ni takataka. Bwana asifiwe. Usiwatajetaje wachawi. Wewe ni mwana wa mfalme, umefichwa ndani ya ukuta wa moto. Bwana asifiwe. Chukua chupa ya soda, ondoa soda, weka panzi ndani ya chupa ya soda, ziba kizibo kule juu, mwite jogoo na ubabe wake, mwambie jogoo, mdonoe huyu panzi ndani ya chupa. Ataweza? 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 Mbona naongea kama umeelewa? Ataweza jogoo? Shetani na mbwembwe zake zote break kwa watu tuliokoka. Kila akija akidonoa anakuta chuma, mdomo wake ndio naumia. Ngoja nikwambie, anawaweza wanyonge wa imani. Mimi nikisikia eti kuna mchawi, kwanza nacheka. Eti kuna paka watano, wanne, sita, hata waje 100. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, nikamwambia ndio. Usiku leo nimeamka. Ehe. Nilipoamka nimeona lijitu lirefu limevaa nguo nyeupe linapita hapo nyumbani kwako hapo barabarani, wala sikushituka hata kaunywele, wala sikushituka, yani hata kale amna kidogo. Kwa nini? Ninalindwa na nguvu za Yesu. Tunalindwa na nguvu za Yesu. Bwana asifiwe. Ongeza imani, acha unyonge. Kinyonge hakitaingia mbinguni. Sema maneno haya, nimemvaa Yesu, nimemshiba Yesu. Sema nimemkula Yesu, yuko ndani yangu, nakula naye, nalala naye, alfajiri ananiamsha. Haleluya, haleluya, haleluya! Hiyo sikiliza, ngoja nikwambie, aliona Mungu kukuokoa, usiseme sisi, mimi. Aliona Mungu kuniokoa kwa bilioni 1, aliona wewe ni wa thamani sana. Akasema bilioni 1 haiwezi kumtosha kumwokoa wewe, weka jina lako. Akafikiria akasema labda tufanye trilioni 1, nimuokoe mwanadamu kwa trilioni 1. Akasema hata hii haitoshi, hata hii ni kidogo, kumwokoa kwa trilioni haitoshi. Akasema sasa nitamuokoa kwa uhai wangu mwenyewe Yesu mwenyewe Mungu, nitashuka kwao, nitakaa kwao, nitakula pamoja nao, alafu nitamuokoa. Hebu angalia, anasema nanyi mmeokolewa si kwa vitu viharibikavyo, yani dhahabu, yani almasi, zabarajadi, yani shohamu, yani yaspi. Hatujaokolewa kwa vitu madini ya thamani, tumeokolewa kwa pumzi ya Yesu, kwa neno la Yesu. Wewe sio mtu wa thamani, come on. Nauliza, wewe na mimi sisi sio watu wa thamani? Tumeokolewa kwa pumzi ya Yesu. Tumeokolewa kwa pumzi ya uhai wake Mungu. Wewe ni kijogoo, piga kelele, mimi ni kijogoo. Sema mimi ni kijogoo. Wewe, kwa nini nimesema kijogoo? Jogoo linapowika saa 9, nilikwambia ni Yesu yule, ila watu hawajafahamu. Alimwambia Petro, kabla jogoo hajawika, kabla jogoo hajawika utakuwa umenikana mara 3. Kwa nini? Kwa sababu jogoo anawaika saa 9.
Baada ya mashetani kufanya kazi kuanzia saa 8 usiku, yanafanya kazi ya kutesa watu, mapepo na maroho machafu ya kuzimu. Alafu saa 9 jogoo anaweka kukuruku. Zamu ya 4 linawika, linapiga mbawa kwanza, pa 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 pa, mimi ndio mbabe. Hata kama rais amelala nyumba ya pili, jogoo haogopi, rais amelala hapo, anapiga kelele kukuruku, mimi ndio mbabe, mimi ndio mbabe, Yesu ndio mbabe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia moshi, mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wababe katika Yesu. Haleluya. Usiyumbishwe na wachawi tena. Bwana asifiwe. Usiyumbishwe na nguvu za giza tena. Bwana Yesu asifiwe. Nasema niangalie mimi, unaangalia takataka gani tena? Usiyumbishwe. Hiyo ndio imani. Huko ndiko unakuwa na nafasi na fursa ya kuingia mbinguni, ukijua wewe ni nani. Wewe umenunuliwa kwa thamani ya damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Umenunuliwa kwa thamani ya damu ya Yesu. Kama umenunuliwa kwa thamani ya damu ya Yesu, jiamini, simama, wewe ni wa thamani. Amina. Ukinunua gari la milioni 30 au la milioni 100 au la milioni 400, hilo ni gari la thamani, si ndio? Lakini halifikii thamani yako. Bwana asifiwe. Shida ya watu wengi na warokole wengi wanafikiri ukiokoka ukiwa na pesa ndio na thamani. Hapana. Ukiokoka ukiwa na Yesu, wewe ndiye wa thamani. Mshangilie Mungu. Kwa hiyo umeokolewa kwa thamani kubwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulikuwa wa thamani. Sema maneno haya, mimi ni mtu wa thamani, nimeokolewa kwa thamani ya damu ya Yesu. Yaingie moyoni mwako, wewe sio mtu wa kujidharau. Na kwa taarifa yako, hapo ulipo umenyunyiziwa damu ya Yesu. Na kwa taarifa yako, hapo ulipo unatembea na damu ya Yesu. Na kwa taarifa yako, hapo ulipo damu inanena mema kwa ajili yako, inanena habari njema kwa ajili yako, inanena ushindi kwa ajili yako, inanena baraka kwa ajili yako. Usifikiri baraka ni kuwa na hela au nyumba nzuri. Baraka ni kuwa na Mungu, kwa sababu ukiwa na Mungu unao uzima wa milele na milele, hutakufa tena. Wenzetu wanakufa wanaenda motoni, lakini sisi tukiwa na Yesu hatufi, tunalala, tunaenda zetu peponi kwa Mungu mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Isaya 43 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Yaani watu usipowaambia maneno kama haya, imani inakuwa duni, wanajiona dhaifu kila siku. Ni kosa kubwa kujiona dhaifu kila siku kwa sababu umekula dagaa. Kwani dagaa sio chakula? Dagaa ana madini mengi. Ukiona mtoto wako anakula udongo, chukua dagaa, chemsha, mpe mchuzi wa dagaa. Sasa dagaa ni mbaya. Ukimwona mtu anakula mboga za majani, anasema mimi ni dhaifu, nimeokoka, mimi ni maskini. Lakini ukienda kwa madaktari bingwa, wanakwambia ili uwe na afya nzuri, kula mboga za majani. Utaniambiaje wewe ni dhaifu kwa sababu unakula mboga za majani au unakula dagaa? Wewe ni mwenye nguvu katika Kristo. Wewe una upako katika Kristo. Tangu sasa mtu asikutabishe, wewe una chapa ya Yesu. Come on. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi sisi ni wa thamani. Warokole, fika mahali jitambue, wewe ni mtu wa thamani. Lakini tumeneemeshwa, lakini tumerehemiwa, lakini yuko aliyetufanya tuwe hivyo, sio sisi wenyewe, tusije tukajisifu. Yuko aliyetufanya tuwe hivyo. Sema amina, sema amina. Lakini zaidi ya hapo, hii ndio imani. Hiki ndio kinyonge, tunaondoa kinyonge. Nataka kila mmoja afahamu kwamba sasa wewe sio mtu wa dunia hii tena. Mimi na wewe sio watu wa dunia hii. Naongea na mtu sijui ananielewa. Naomba nisome andiko hili katika Yohana 15 Ukiona mtu hapendi maneno, kusoma maneno, ujue huyo mtu hampendi Yesu, hapendi Mungu, ndio maana hapendi maneno. Penda kusoma maneno mengi, penda kusoma Biblia. Angalia Yohana 15, 18, 21. Neno la Mungu linasema maneno haya: iwapo ulimwengu ukiwachukia, majua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wasikilizaji, niangalie. Bwana asifiwe. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, majua kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi sio wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu umewachukia. Shangilia, shangilia. Yeah. Yesu anasema mimi nilichukiwa na ulimwengu. Na wewe pale ulipo, wako wachawi wanawanga, wanatupa dawa nyumbani kwako, wanapiga kelele na kusema aondoke mtaa huu, hatumtaki kukaa kwenye mtaa huu. Wako majirani wanaenda kwa waganga, wanakuwekea vinyongo, wanakuchukia. Endelea kuwapenda, endelea kucheka nao, lakini ufahamu chuki hizo zote Yesu alitangulia kuchukiwa kwanza. Bwana asifiwe. Na kwa sababu na wewe ni msafiri, unaondoka, unapita duniani sio kwako, tunapita duniani sio kwetu. Sasa mpitaji atafurahiwa na wenyeji? Hawezi kufurahiwa. Sisi sio wenyeji wa dunia hii, sisi nyumbani kwetu mbinguni. Akasema nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama yasingekuwepo na ningeliwaambia. Tazama ninaenda kuandalia, ili mimi nilipo na ninyi muwepo. Tangu leo amini maneno hayo, wewe sio wa ulimwengu huu. Piga kelele, mimi sio mtu wa ulimwengu huu. Ongeza tena, sema mimi sio mtu wa dunia hii. Ukienda sokoni, maneno maneno. Ukienda nyumbani, maneno maneno. Ukienda kwa mama, kwa baba, kwa shangazi, maneno maneno. Siku hizi unajivuna sana, siku hizi unajiona una hela. Ukienda kazini, maneno maneno. Jua mimi sio ulimwengu huu. Pigie makofi Yesu, mshangilie tena Yesu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Narudia tena. Wangapi tunachukiwa na majirani bila sababu? Weka mkono mbinguni namna hii. Wangapi tunachukiwa tu, tunachukiwa tu. Yaani unachukiwa chukiwa tu kazini, unachukiwa nyumbani, unachukiwa. Ukitembea kidogo hilo nalo, lokole hilo, Ukipita hivi maneno maneno ya ajabu ajabu. Wangapi tunachukiwa hivyo? Ipe mkono namna hii. Punga tena. Punga tena. Wewe sio ulimwengu huu. Wewe sio ulimwengu huu. Wewe sio ulimwengu huu. Wewe sio wa dunia hii. Kwa nini walimchukia Yesu kwanza? Hicho ni kielelezo tosha cha kujitambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye mbinguni. Haleluya. Kwamba wewe unasafiri, unapita, unaenda mbinguni. Piga makofi na vigelegele. Hata mashetani yatuchukie, hayatuwezi. Tumejificha ndani ya Yesu. Hata mapepo yatuchukie, hayatuwezi. Tumejificha ndani ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mali ya Ibilisi, nisikilize. Wewe sio mali ya Ibilisi. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kiswahili kizuri, ni mali ya Ibilisi. Aya. Lakini anasema wote waliompokea wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Mimi ni mtoto wa Mungu Bwana. Hata ningelala usiku wa manane nikishtuka kwenye ndoto, wakiniambia wewe ni mwana wa nani, nitawaambia mimi ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Mimi ni mwana wa Yesu. Bwana asifiwe. Tangu sasa mtu asikutambishe. Unajifanya umeokoka. Hilo neno unajifanya umeokoka, manake lina warakini, lina vipengele ndani yake. Unajifanya umeokoka, wamekuja kukuangia usiku, wameshindwa. Wamekunena mabaya, hujawajibu. Wametukana, hujawajibu, kwa sababu umevaa chapa na sura yake Yesu. Unafanana na Yesu. Come on! Baba yako hafanani na Yesu. Mama yako ambaye hajaokoka hafanani na Yesu. Mumeo ambaye hajaokoka hafanani na Yesu. Watoto wako ambao hawajaokoka hawafanani na Yesu. Lakini wewe tu una kasura ka Yesu. Ayayayayaya, unapendeza kama Yesu.
Unang'aa kama Yesu, umebadilika kama Yesu. Shangilia, shangilia. Tangu leo mtu asikutabishe. Tangu leo mtu asikwambie wewe ni dhaifu. Ukikubali mimi ni dhaifu, udhaifu unaingia. Ukikubali mimi nimepungukiwa, upungufu unaingia. Sema mimi ni mwenye nguvu, kwa sababu aliye ndani yangu yu mwenye nguvu. Alisema tazama yuaja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana nguvu kwangu. Bwana asifiwe. Na wewe dada, na wewe kaka, ongea hivyo. Tazama yuaja mkuu wa ulimwengu huu, Ibilisi, shetani na uovu na dhambi na matusi na kiburi, lakini mimi nimeokoka, hana kitu kwangu. Bwana asifiwe. Wangapi ameshinda sigara hapa? Piga kigeregere. Wangapi ameshinda pombe hapa? Naongea na watu, naongea na watu wamelala usingizi. Wangapi ameshinda zinaa hapa? Wangapi ameshinda ugoro hapa? Wangapi ameshinda uongo hapa? Wangapi hawatoki nje ya ndoa? Una Yesu ndani ya moyo wako, amekuwezesha, amekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie makofi kwa nguvu. Wewe ni mrithi. Yeah, siachi kusoma andiko tamu kama hili. Wewe ni mrithi. Nataka kumaliza somo langu. Angalia katika Warumi mlango wa 8. Warumi 8 mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Biblia inasema hivi, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Hebu sikia. Roho anaitwa Mungu, Roho wa Mungu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu, Yesu ni Mungu, Mungu ni Mungu. Sasa sikiliza, sikiliza wapendwa, Warumi 8 mstari wa 16 mpaka 17. Anasema hivi, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Roho anashuhudia sisi tu watoto wa Mungu. Sasa kama wewe hujishuhudii mwenyewe ndani yako kusema wewe ni mtoto wa Mungu, unasema mimi ni dhaifu, manake wewe una matatizo. Leo jijue, Roho ashuhudie wewe ni mtoto wa Mungu. Jishangilie, jishangilie. Wangapi anaingia maneno ndani ya mioyo yao? Wangapi anafurika ndani ya mioyo yao? Wangapi anafurahia somo hili? Wangapi imani inapanda kiwango kwa kiwango? Wangapi wananichukia? Wangapi wananichukia? Wangapi hawanipendi tena? Na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja na yeye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Sisi, niangalie usoni, sisi ni warithi wa mali zote zilizoko mbinguni. Amina, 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 amina. Kuna wengine wamenuna tu hivi. Amina, amina. Sasa unamshangilia nani? Amina. Sisi ni warithi katika mali za Baba yetu mbinguni. Potelea mbali, hata kama hapa duniani sina fedha, zinanisubiri mbinguni, utajiri unanisubiri mbinguni. Potelea mbali, hata kama unakaa nyumba ya kupanga, tunanyakuliwa, unaenda kukuta nyumba yako mbinguni. Urithi wako na kungoja, piga kelele, urithi wangu unaningoja. Come on. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo huna fedha, leo huna laki mfukoni, leo huna 20,000 mfukoni, zinakungojea mbinguni kwa jina la Yesu. Utajiri wa Mungu wote unakungojea mbinguni. Sema amina. Ninaomba mnaposema amina, sema amina afu nishangilie hivi. Sema amina. Sema amina. Nisikilize nikwambie, kwa nini Yesu alikuja duniani? Kwa nini Mungu alikuja duniani? Alikuja duniani kwa sababu shetani amepewa nguvu na Mungu. Alipofanya dhambi shetani, Mungu hakumnyang'anya nguvu shetani. Kwa hiyo aliwajibika Mungu aje mwenyewe duniani ateswe ili akufanye wewe kuwa mwenye nguvu. Sasa nisikilize, ni lazima uhisi nguvu ndani yako. Anayetakiwa kujua kwamba nina nguvu za Mungu ni wewe. Amina, amina, amina.
Amina. Naomba mkono. Amina. Kama hutaki kunipungia toka nje. Amina. Nisikilize nikwambie, unamuona huyu mtu, tuko pamoja, mnavyoenda pamoja, mnashangilia pamoja, mko pamoja. Unajua mtu uko pamoja, lakini mtu ameinamisha kichwa chini hivi. Wewe unaendelea lile lenyewe limeinamisha kichwa chini hivi. Hana habari unaroga nini hapa, rogwi mtu hapa. Tuko na Yesu hapa. Come on. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hakuna mchawi anaweza kuja hapa, wala hakuna mchawi anaweza kuroga hapa. Tuko ndani ya chupa, tuko ndani ya chupa, tuko ndani ya chupa, tuko ndani ya mwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Acha uoga uoga. Ukienda kazini, ukikaa kazini unaongea kwa uongo kidogo. Ukirudi mimi dhaifu. Uwe. Mwambie jirani yako, uwe. Wewe sio dhaifu. Unaye mwenye nguvu ndani yako. Ndio maana hata wakati wa kuimba, imba kwa nguvu, toa ulimi wako, toa sauti yako, imba kwa nguvu, kwa sababu yuko mwenye nguvu ndani yako. Hii ni saa yake, anamtukuza Mungu. Hii ni saa yake, anamuinua Mungu. Hii ni saa yake, anamwabudu Mungu. Huyo mwenye nguvu aliye ndani yake anafurahia nyimbo za sifa na kuabudu. Bwana asifiwe. Sio wenzako wanainua mikono mbinguni, wewe tangu uliweka mikono chini hivyo hivyo tu. Uko kama umekunywa sijui gongo, sijui wala wamisi, sijui umekunywa kitu gani, umezubaa tu. Wenzako wanashangilia, wewe umekaa tu. Ni dhaifu, ni mnyonge. Wewe ni mbinguni, wewe ni mbinguni, wewe ni mbinguni, wewe ni mbinguni. Kinyonge hakitaingia mbinguni. Lazima tuwe na nguvu. Yesu anarudi kulichukua kanisa lake. Lazima ujue, mimi sio sisi, mimi ni mrithi katika mali za baba yangu aliye mbinguni. Wangapi tunaamini yuko Yesu? Nataka mkono, nataka mkono, nataka mkono, nataka mkono. Wangapi tunaamini yuko Mungu mbinguni? Wangapi tunafahamu Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba? Wangapi tunaamini kwamba karibu anarudi atuchukue? Wangapi wanaamini kwamba siku ile tunaondoka? Tunaondoka. Hiyo ndio imani. Hiyo ndio imani nasema. Hiyo ndio imani nasema. Hiyo ndio imani nasema. Piga kinanda, subiri, subiri, piga kinanda. Siku moja nilichukuliwa katika roho usiku saa 9. Nilichukuliwa mpaka mbingu ya tatu. Sitaki niongee maneno mengi. Wakati ninaondoka duniani, niliimba wimbo huu. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemedali wangu nitashinda vita. Ye, ninaye mwamba, nimehakikisha jemedali wangu nitashinda vita. Niliona ilikuwa hivi. Niliona nilikuwa na watu wengi sana wako kulia kwangu na kushoto kwangu. Tulianza kuondoka duniani nikiimba wimbo huo. Ilikuwa mwaka 90 usiku wa saa 9. Niliona tunapanda juu namna hii. Kulikuwa ni kama ukoka kijani kitupu kilichonyooshwa kwa mashine, sijui mashine gani. Niliona tambarare ambayo haijawahi kuiona katika dunia hii, na ni ukoka kuanzia huku mpaka umbali usiokuwa na mwisho. Tukawa tunaondoka, tunasafiri namna hiyo, tunapanda, hatukimbii wala hatutembei, lakini ni watu waliochangamka, tunaenda namna hii. Oh, ninaye Yesu, nimehakikisha jemedali wangu nitashinda vita. Ye, ninaye Yesu, nimehakikisha jemedali wangu nitashinda vita. Ninaye mwamba, nimehakikisha jemedali wangu nitashinda vita. Ndugu yangu mpendwa, siku hiyo sijaisahau na sitaisahau. Mwaka 90, kalenda tu tarehe imenitoka, lakini ilikuwa ni usiku. Wakati tunaimba nilikuwa nauanzisha huu wimbo huo. Kulikuwa na mamia ya watu naondoka nao. Niliona wa baba, niliona wa mama, wengine nikishuhudia wananiona kama mifala fulani hivi. Namtamka Yesu aliyeniita. Ngoja nikusimulie kama sijawahi kukusimulia. Tulipokuwa tunaondoka namna hiyo, ilikuwa tukimbie wala tutembei, lakini tuko katika furaha ya ajabu. Tunaimba, ninaye Yesu, nimehakikisha jemedali wangu Nitashinda vita. Yeye ninaye mwamba, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Niliona katika roho tunaondoka namna hiyo, tukapita mbingu ya kwanza, nikajua hii ni mbingu ya kwanza. Tukapita mbingu ya pili, tulipofika mbingu ya pili nikasimama, ule wimbo wangu ukakatika, sikuwa naendelea kuimba mimi tena, nikawa nasikia wimbo mwingine ambao sijawahi kusikia sauti yake hapa duniani, na siukumbuki wimbo ulikuwa unaimbwa, ulikuwa unaimbwa kutoka kule juu, wimbo mzuri sijawahi kuona. Ndipo tulipopanda mbingu ya pili, tulipofika mbingu ya tatu, mimi nilizuiwa, sikuingia, sikufika, sikuingia kule mbinguni. Wenzangu wote waliingia. Nikamuuliza niliyekuwa naye, lakini nilikuwa simuoni, ila tunaongea tunajibizana. Nikamuuliza, mbona mimi siingii mbinguni? Akaniuliza, unataka uone mbinguni kulivyo? Nikamwambia ndio. Nikafunguliwa dirisha, alafu nikaingiza kichwa na shingo. Niliona watu ambao wanafanana wote, ni wa rangi nyeupe wote, wamevaa mavazi meupe yanang'aa kama tube light, ni wazuri wote, kimo kimoja. Alafu wanamwangalia, akaniambia, unaona wanaangalia upande wa magharibi, wanamwangalia mwalimu. Moyoni nikaambiwa huyo ni Yesu anamwangalia. Nikamwambia sasa na mimi nataka niingie. Akaniambia hapana, hutaingia, nenda kwanza ukanitumikie, ukimaliza kazi niliyokutuma ndipo utakuja huku. Nikamwambia mimi nirudi tena duniani, sitaki kurudi. Akaniambia utarudi tu, subiri kwanza. Nikamwambia basi kama nitarudi nionyeshe nafasi yangu. Mbona naona mbingu zimejaa? Mbona naona mbingu zimejaa, watu wamejaa waliotoka duniani, sijui na malaika walikuwa pale, mimi sijui. Nilipoangalia akaniambia angalia. Nilipoangalia nikaona nafasi ya mtu mmoja iko wazi. Akaniambia ile ndio na nafasi yako, ukimaliza kazi utakuja hapa. Aliposema ukimaliza kazi utakuja hapa, kabla sijauliza swali nilijikuta nimeamka kitandani kwangu kuangalia saa ni saa 9 kamili. Nililia mpaka kulipokucha. Mimi ninaye Yesu, nimehakikisha. Nataka nikwambie, sijaitwa tu unavyoniona hivi, nimeitwa. Yesu ameniita, amenituma. Ndio maana unaona maneno nayohubiri yana Yesu ndani yake, yana uwezo ndani yake, yana nguvu ndani yake, yana upako ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mwanangu, Mungu akuongezee, Mungu akuzidishie. Piga makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele. Unayeniona hapa, ngoja nikwambie, kama nimepita, nimepita. Kama ni mauti, nimeionja zaidi ya mara mbili mara tatu. Nimekutana na kifo sio mara moja mara mbili. Nimekoswakoswa na kifo ili nife, ili nife, lakini Yesu alinirudisha ili nimalize kazi hii. Ninao hakika ninaenda mbinguni. Wangapi wanao hakika wa kwenda mbinguni? Bwana asifiwe. Wangapi wanao hakika wanaenda mbinguni? Bwana asifiwe. Nipe mkono, nipe mkono. Wangapi wana hakika wanaenda mbinguni kwa jina la Yesu? Hebu gonga basi, acha kufanya hivi. Gonga basi. Wangapi wanaenda mbinguni? Tugonge namna hii. Piga kinanda. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu, nimehakikisha. Simama. Jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye mwamba, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye mwamba, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye mwamba, ninaye Baba, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye mwamba, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Mshike mkono yako. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Mimi ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye, ninaye, ninaye Yesu mwamba, mwamba, nimehakikisha. Ninaye Yesu, nimehakikisha. Jemedari wangu, nitashinda vita. Usikate tamaa kwa sababu ya majaribu. Yesu ni mwamba, ameshinda vita. Ninaye jemedari wangu, nitashinda vita. Ninaye Yesu, nimehakikisha. Jemedari wangu, nitashinda vita. Ninaye. Yako wapi makofi? Iko wapi raha? Iko wapi raha? Ninaye mwamba, nimehakikisha. Jemedari wangu, nitashinda vita. Ninaye.